Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ghadhabu na simanzi za tanda baada ya kifo cha daktari wa China aliyeonya kuhusu virusi vya korona tangu mwaka jana. Licha ya takriban 8% ya tembo kuuawa barani Afrika, Botswana yafanya mnada wa kwanza unaotoa haki ya kuwinda tembo hao tangu ilipowekwa marufuku ya kuwinda mwezi Mei mwaka jana. Huchuchumai wala hukai, mbadala wa kuleta mazingira salama kujisaidia kwa wanawake na kukwepa kuambukizwa maradhi kwa kutumia vyoo vya umma nchini Kenya.
Kuna choo ya umma ilinibidi nitumie, lakini kulikuwa na uchafu mwingi sana, lakini sikuwa na njia nyingine.
Na katika michezo usiku huu itakuwa wikendi nyingine ya kusisimua katika ligi kuu ya England, wakati timu nne zitashuka uwanjani katika mpambano wa kujaribu kujinusuru kushushwa daraja.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kifo cha daktari wa China aliyeonya kuhusu virusi vya korona mwaka jana kimeibua ghadhabu na simanzi na kuongeza shinikizo kwa serikali kuhusu namna inavyokabiliana na dharura hii. Watu 630 wamefariki dunia na wengine 31,000 wameambukizwa. Mataifa 24 sasa yameripoti kuwepo na watu walioambukizwa virusi hivyo, wakiwemo watu 61 walioko katika karantini kwenye meli ya kitalii nchini Japan. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Imekwama kwenye gati, nao wamekwama ndani. Meli ya watalii ya Diamond Princess ni eneo la mlipuko mkubwa zaidi nje ya China. David Aben ni mmoja wa abiria, mmoja kati ya maelfu walioamriwa kusalia ndani ya vyumba vyao wiki moja imepita sasa.
We've also been given, in addition to the face masks, we've now been given gloves.
Pamoja na barakoa, sasa tumepewa glavu. Kwa hivyo tukitoka nje lazima tuzivae.
So if we do go outside, we'll have to wear the gloves.
Nadhani ni wazo zuri, haswa iwapo utagusa vishikio kwenye ngazi na miimo ya milango au kitu kama hicho.
And I think that's a sensible precaution, especially if you're going to be touching handrails on the ship or anything like that.
Nchini China, kitovu cha mlipuko, Wuhan, wanachukua hatua kali zaidi. Vipimo vya joto kila siku katika kila nyumba na hospitali mpya za muda za karantini. Na huku idadi ya vifo ikiongezeka, daktari aliyewatibu wagonjwa mwanzoni mwa mlipuko sasa amefariki dunia. Li Wenliang alikuwa na umri wa miaka 34 tu. Kifo chake kinaumiza zaidi kwa sababu alijaribu kutoa onyo majuma 6 yamepita, lakini aliadhibiwa na polisi nchini China kwa kueneza uvumi.
Hakuwa anaeneza uvumi.
He was not spreading rumors.
Virusi vilikuwepo. Natumai serikali itabadili kauli yake kumhusu kwa sababu alichosema mwanangu kimethibitishwa kuwa kweli.
The virus is out there. I hope the government will reprimand. What my son said has now proved to be true.
Viongozi wa China wanasema ni vita dhidi ya mlipuko. Katika mji mkuu wa kibiashara kama miji mingine tu, maisha yamesimama. Shanghai kawaida ni nyumbani kwa watu milioni 24, lakini wengi hautawaona hapa. Esther Kahumbi, BBC.
Afrika pia iko katika hali ya tahadhari. Watu kadhaa wako katika karantini kwenye baadhi ya mataifa. Kuzungumzia zaidi namna Afrika ilivyojiandaa, tunaungana na mwandishi wetu wa BBC kitengo cha afya Rhoda Odhiambo akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Rhoda. Kuna watu mpaka sasa waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona barani Afrika?
Kwa sasa ni vizuri kusema kuwa hakuna kesi yoyote ambaye imethibitishwa barani Afrika, lakini kuna watu ambao walioshukiwa kuwa na dalili zilizo sawa na zile za virusi vya korona. Mataifa tofauti yalichukua sampuli kutoka kwa wasafiri hawa kupitia madaktari, na sampuli hizi zikafanyiwa vipimo na wakapatikana kuwa hawana virusi hivi.
Tukizungumzia hapo Kenya ambapo wewe ulipo, tunajua idadi ya watu ambao labda wamewekwa kwenye karantini mpaka sasa?
Waziri wa Afya Sicily Kariuki alitueleza leo kuwa watu ambao wako kwenye karantini ni watu 7, wawili wako mji wa Mombasa na watu 5 wako hapa Nairobi.
Tuna tetesi, tunaambiwa baadhi ya mataifa ya Afrika hayafanyi ukaguzi wowote katika viwanja vya ndege. Kwa ujumla, unadhani serikali nyingi za Afrika zimejiandaa vipi?
Kwa tetesi hizi ambazo tunazipata hata sisi hapa nchini Kenya, tunazisoma kwenye mitandao za kijamii, na hii ni watu ambao wamepitia viwanja vya ndege tofauti barani Afrika wakajieleza kwenye Twitter au Facebook kuwa hawajafanyiwa yani yale security checks ambayo yanatakikana wanapowasili pengine kwenye nchi ambazo wanakwenda. Tulipomuuliza waziri wa afya kama iwapo tungeweza kuona kama sisi wenyewe wanahabari kama kuna zile checks ambazo wanaangalia watalii au wasafiri ambao wametoka nchini Uchina au viunga vyake nchi ambazo zimeripoti hivi kesi, hatukupewa jibu. Sasa hatuwezi kujua kama kweli kuna checks ambazo zimewekwa kwenye viwanja vya ndege au la.
Tunajua kuna idadi kubwa kiasi ya wanafunzi kutoka Afrika Mashariki ambao wanasoma Wuhan. Serikali labda ya Kenya na nyingine labda za Afrika Mashariki zimezungumzia jitihada zozote za kuwaondoa huko?
Hakuna serikali yoyote huku East Africa ambazo zimezungumzia jitihada ya kuwasafirisha wanafunzi ambao wanasomea nchini Uchina, sana sana wale ambao wako mji wa Wuhan ambao ni mji ambao virusi hivi viliripotiwa kwa mara ya kwanza. Lakini kwa nchi ya Kenya na Tanzania imesema kuwa haitawasafirisha wanafunzi ambao wanasomea huko, kwani hiyo si kipaumbele ambao wanataka kuweka kwanza.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu huyo kutoka kitengo cha afya BBC, Rhoda Odhiambo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imemuua kiongozi wa Al-Qaeda katika rasi ya Uarabuni, Rais Donald Trump amethibitisha. Qasim al-Raimi ambaye ameliongoza kundi hilo la jihadi tangu mwaka 2015 aliuawa katika shambulio lililofanywa na Marekani nchini Yemen. Bwana Trump amesema Al-Qaeda walihusika na kufanya ghasia kupita kiasi dhidi ya raia nchini humo. Matokeo ya uchunguzi wa maiti unaonyesha kuwa wanafunzi 6 kati ya wanafunzi 14 ambao walikufa wakati mkanyagano ulipotokea magharibi mwa Kenya siku ya Jumatatu jioni walikosa hewa hadi wakafa. Wapelelezi bado wanachunguza sababu ya kifo cha wanafunzi 8 waliobakia ambao walikufa katika mkanyagano huo uliotokea katika shule ya msingi ya Kakamega na kujeruhi pia wengine 39. Bado haijulikani kitu gani hasa kilisababisha mkanyagano huo. Maharusi 6,000, baadhi yao wakiwa wamevaa mabarakoa ya uso, walifunga ndoa katika sherehe ya pamoja iliyofanyika ndani ya kanisa moja kaskazini mwa Korea Kusini. Jumla ya watu 30,000 ikiwa ni pamoja na familia na wageni walihudhuria. Kanisa hilo lilitumia miaka mingi kutayarisha sherehe hii na kwa hiyo iliamua kuendelea nayo licha ya hofu iliyopo ya kirusi cha korona. Botswana imefanya mnada wa kwanza mkubwa unaotoa haki ya kuwinda tembo tangu Rais Mokgweetsi Masisi alipoondoa marufuku ya kuwinda mwezi Mei mwaka jana. Mtangulizi wake Ian Khama alitangaza marufuku ya kuwinda aina zote za wanyama mwaka 2014 ili kupambana na kupungua kwa idadi ya wanyamapori. Kila mwaka 8% ya idadi yote ya tembo wanauawa na majangili barani Afrika. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Botswana ni makazi ya ndovu 130,000, wengi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Wakati msimu wa uwindaji mwaka huu ukitarajiwa kuanza miezi miwili tu ijayo, serikali inauza leseni 7 za kuua tembo 10 kwa kila kitalu katika maeneo ya uwindaji yanayodhibitiwa, na wawindaji wataruhusiwa kusafirisha nje pembe zake. Wazabuni kupitia mtandaoni, ambao makampuni yao lazima yawe yameandikishwa nchini Botswana, wanatarajiwa kila mmoja kuweka dhamana ya dola 18,000 ambazo zinaweza kurejeshwa ikiwa hawatapata zabuni. Muda mfupi tu baada ya kuingia madarakani mwaka 2018, Rais Masisi aliondoa marufuku iliyowekwa mwaka 2014, akisema kuwa wakati idadi inaongezeka, tembo walikuwa wanatishia maisha ya watu na mazao yao shambani huko vijijini. Lakini wanaharakati wa haki za wanyama wamelaani hatua hii. Wanasema kuwinda wanyama si njia endelevu ya kudhibiti ongezeko.
Jamii nyingi vijijini zinaamini kurejesha uwindaji wa kibiashara kutasaidia kuwasukuma mbali tembo wanaoongezeka vijijini mwao na pia kuongeza kipato kinachohitajika sana katika maeneo ambayo si mazuri kwa utalii. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu wengi wamekuwa wakiomboleza kifo cha daktari aliyetanabahisha mamlaka kuhusu virusi vya korona mwishoni mwa mwaka jana. Hili limeweka shinikizo kwa serikali ya China kwa namna wanavyoshughulikia mlipuko huu. Watu 630 wamefariki dunia kufikia sasa, huku 31,000 wakiwa tayari wameambukizwa. Botswana imepiga mnada wake wa kwanza kutoa fursa kwa wanaotaka kuwinda tembo tangu kuondoa marufuku hiyo mwaka jana. Rais Mokgweetsi Masisi alifutiliwa mbali marufuku hiyo mwezi Mei. Mtangulizi wake Ian Khama alitangaza marufuku hiyo mwaka 2014 ili kulinda kupungua kwa idadi ya wanyamapori. Sababu moja ya watu wengi kutembelea kisiwa cha Zanzibar ni kujivinjari, lakini kisiwa hicho kinapania kujitambulisha kwa njia nyingine pia, makampuni chipukizi yanayotoa suluhu za teknolojia. Uvumbuzi unaonekana kama njia moja kuimarisha mapato na maisha ya wenyeji. Mwandishi wetu Peter Mwangangi alitembelea kisiwa hicho kukutana na baadhi ya makampuni hayo chipukizi.
Teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani, yaani drones, imekuwa ikitumika katika maeneo tofauti duniani kwa malengo tofauti. Sasa tukutane na msimamizi wa programu ya Drone Wings ambayo inatumia teknolojia hiyo kutatua changamoto kadhaa katika jamii. Hebu nieleze kuhusu Drone Wings, mnatatua changamoto gani za kijamii?
Tatizo la mafuriko hapa ni kubwa sana, tunaweza tukasema, kwa sababu sisi Zanzibar katika maeneo mengi ya miji tumejenga nyumba, naweza nikasema pacha pacha. Kwa hiyo nyumba ziko karibu sana na nyingi zao zinaathiriwa na mafuriko ikija mvua.
Ukifika hapa sasa, umepiga picha kutoka kule uwanjani, nafanya nini?
Tunazifanya zile picha zote zilizokuwa nyingi, tunaziunganisha zinakuwa kama kitu kimoja, ndio tunachokifanya. Ukizoom, yani ukiita ile data karibu, utaona nyumba ngapi, nyumba zilizokuwepo hapo. Kwa hiyo tukakisia kwamba watu wangapi wanaweza wakaathirika katika huo mtaa, mfano mtaa huu wa Amani wanaweza wakaathirika. Kwa hiyo kitu gani tunaweza tukafanya?
Alafu mnaandika ripoti.
Baadaye tunaandika report, kwa hiyo inapewa government, kwa serikali baadaye wao inakuwa ni rahisi wakisema kusikika. Kwa hiyo wao wanatoa matangazo, wanapeleka kwa hizi serikali za mitaa.
Kampuni nyingine ni Econex ambayo imebuni mfumo wa kidijitali wa huduma za malipo ya kuegesha magari ambao umesaidia kuimarisha ukusanyaji wa kodi.
Application yetu tunavyofanya kazi, dereva anapoingia sehemu ya maegesho, kitu cha kwanza operator ana register ile plate number. Akisha register anakupatia a ticket. Tumeleta discipline kwa watumiaji wa magari. Mara ya kwanza uegeshaji wa magari ulikuwa hauko sawa sawa, wrong parking zilikuwa nyingi, na vile vile taasisi yani manispaa ilikuwa haipati mapato inavyotakiwa. Sehemu ambao walitakiwa kupata 10 wanapata 2. Kwa sisi tumezidisha 100% ya ongezeko la mapato la maegesho.
Bila shaka kuna gharama ya kuanzisha na kuendeleza kitu kama hichi.
Mpaka tunamaliza the whole process ilikwenda kama kwenye milioni 70-80 ya Kitanzania.
Ni taarifa yake Peter Mwangangi. Kila unapotaka kujisaidia kwenye choo cha umma, ima haja kubwa au ndogo, kwa mara nyingi hukirihisha wanawake wengi. Vyoo hivyo hukosa kutimiza hadhi kama ile ya vyoo vya nyumbani, huku uwezekano wa kupata magonjwa kadhaa yakiwa na nafasi kubwa. Hata hivyo, binti mmoja kutoka jijini Nairobi nchini Kenya alifanya utafiti kupitia mitandao ya kupata suluhu iliyowawezesha wanawake kutumia choo bila kuchuchumaa au kukikalia choo kupitia vikombe maalum vya Haja ndogo. Saida Saleh alikutana na Njeri Mutaka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Rose Kimonge hajakuwa na furaha majuma kadhaa yaliyopita na amepatwa na maambukizi ya njia ya mkojo.
Kuna wakati nilipokuwa naenda kazini, kuna choo ya umma ilinibidi nitumie, lakini kulikuwa na uchafu mwingi sana, lakini sikuwa na njia nyingine. Sasa ikabidi nitumie. Nilipotoka hapo kukakaa siku kadhaa, naona nimekuwa na ugonjwa fulani na sikuelewa nimeupata wapi.
Wanasema kuwa kiingiacho mjini si haramu. Ndio imekuwa msemo ya mabinti wengi hapa jijini Nairobi ambao wameweza kupata mbinu ya kuweza kujisaidia kwenda haja ndogo bila ya kuchuchumaa au hata kukikalia choo. Hii leo basi tunakutana na binti ambaye aliweza kuleta kifaa hapa jijini cha kuweza kusaidia yote hayo.
Ni kifaa kinachosaidia msichana kutochuchumaa akienda haja ndogo.
Kamwe Njeri hawezi kupewa sifa kwa kuwa mwanzilishi wa wazo la kuunda kifaa cha aina hii kilichobuniwa miaka ya 1920 na Cynthia Rudolph, lakini amekuwa sura ya kikopo chenyewe humu nchini Kenya. Japokuwa hakuja kuwa na rekodi ya idadi ya maambukizi ya njia ya mkojo barani Afrika, wataalamu wanaamini kuwa imekuwa kero kuu kwa mabanati, kina mama na kwa mara nyingine wanaume.
Ugonjwa wa mkojo sana sana hushika wanawake kwa sababu ya maumbile. Njia ya makojo ni fupi kushinda ya wanaume.
Kupokewa kwa kikopo chenyewe kumepata sifa na kashifa kwa kiwango sawa.
Stick against the culture because according
Mwanamke akijisaidia kwa kusimama ni kinyume na maadili, maanake tunajua kuwa mwanamke hafai kukojoa hivyo.
they are not supposed to urinate while standing.
Client wangu wa kwanza mwenye niliuzia ile kifaa alikuwa mwanaume na akaniambia, bibi yangu ako na ile shida na nimekuona pale kwa mtandao, tafuta jinsi utaniletea kile kifaa. Ukishashika una aim kwenye toilet bowl hivi, alafu unaenda tu haja ndogo yako.
Vinasaidia kwa sababu sio lazima mwanamke atumie choo chafu, sio lazima aende kwa msitu ili kupitisha makojo, anaweza kupitisha mkojo kama mwanaume tu.
Vikopo vinapatikana kwa njia mbili, kuna vile vya kutumia na kisha kutupa na kile kinachoweza kutumiwa, kusafishwa na kutumiwa mara kwa mara. Tayari Njeri ameshauza vikopo zaidi ya 400 Afrika Mashariki, $2 kwa kila kikopo. Saida Swaleh, BBC, Nairobi.
Mambo ya teknolojia hayo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda na kutakuwa na mechi 4 tu wikendi hii katika ligi kuu ya England, na mechi hizo ni muhimu sana katika kujua ni nani watabaki katika eneo hatari la kushushwa daraja. Mechi mbili zitachezwa siku ya Jumamosi. Everton ambao wako katika nafasi ya 9 watakabiliana na Crystal Palace. Brighton nao watamenyana na Watford. Hamisi Kizigo na Said Sultan kupitia BBC Ulimwengu wa Soka watawatangazieni mechi kati ya Everton na Crystal Palace. Siku ya Jumapili, Sheffield United watawakaribisha AFC Bournemouth, huku West Ham wakiwa ugenini Manchester City. Wananyundo wanaingia Etihad wakiwa nafasi ya 18 na katika eneo la kushushwa daraja, huku wakionekana kuwa na mechi zingine ngumu zinazowasubiri, kwani watasafiri kukutana na Liverpool, Arsenal na Tottenham, huku wakiwakaribisha nyumbani Wolves na Chelsea. City nao watamkosa Raheem Sterling katika kikosi chao, kwani anauguza jeraha la msuli wa mguu. Hamisi Kizigo na Said Sultan kupitia BBC Ulimwengu wa Soka watakuwa watangazaji wenyu wa mechi kati ya Manchester City na West Ham. Timu za Real Madrid na Barcelona zimeondolewa nje ya michuano ya Copa del Rey, hatua ambayo imewashangaza wengi. Katika mechi ya robo fainali, Real Sociedad waliwashinda Real Madrid magoli 4-3. Hii ni mara ya kwanza kwa timu hii ya Zinedine Zidane kushindwa katika mechi 22. Barcelona nao walitarajia kufika fainali ya 7 mfululizo kwenye michuano hii, lakini ndoto yao ikazimwa na Atletico Bilbao ambao waliwashinda kwa goli 1-0. Na katika mpira wa kikapu, mchuano wa wachezaji nyota wa ligi ya mpira wa kikapu wa kulipwa Marekani NBA unatarajiwa kuchezwa katika wiki mbili zijazo, na tayari wachezaji wao ambao wanatarajiwa kushiriki mechi hiyo wameshachaguliwa Huku LeBron James na Giannis Antetokounmpo wakiongeza timu zao kila mmoja. LeBron atakuwa akitafuta ushindi mwingine baada ya kushinda mara mbili akiwa nahodha ya timu ya wachezaji nyota. Kikosi chake kitajumuisha mwenzake kutoka timu ya Los Angeles Lakers Anthony Davis pamoja na Kawhi Leonard, Luka Doncic na kisha James Harden. Upande wa Giannis Antetokounmpo ambaye ni mwenye asili ya Nigeria utakuwa na wachezaji kadhaa kutoka Afrika ikiwemo Joel Embiid anayechezea Philadelphia 76ers na Pascal Siakam mchezaji wa Toronto Raptors ambao ni raia wa Cameroon. Pia atakuwa na Kemba Walker pamoja na Trae Young katika timu yake. Na katika riadha, huku mashindano ya Olimpiki yakikaribia na maandalizi ya kipamba moto jijini Tokyo, tayari baadhi ya wanariadha wanaendeleza mazoezi kama huyu hapa unayemwona hapo, Abraham Majok, raia wa Sudan Kusini, pamoja na wenzake wanao matumaini ya kushinda medali katika robo mbio watakazoshiriki kama zile za masafa marefu na hata mita 400. Wanatumai wataweza kuhamasisha amani kwa wananchi wenzao. Wanariadha hao wanne wako kambini nchini Japan tangu mwezi Novemba, na licha ya kupata uhuru wa kujitawala mwaka 2011, Sudan Kusini imekabiliwa na migogoro katika miaka ya hivi karibuni, swala ambalo Majok anatumai litatatuliwa hivi karibuni.
Olympic, according to my own understanding, is a game of peace, and it happens because the world is at peace.
Kulingana na uelewa wangu, mashindano ya Olimpiki ni ya kuhamasisha kuhusu amani na yanafanyika kwa sababu kuna amani duniani.
People are able to come and celebrate and have fun together, enjoy life.
Watu wanaweza kupatana na kufurahia maisha.
And now as an athlete from a country that is still not having full peace, and I have come this way, I've seen the advantages of peace in other countries, and I'll be able to interact with other countries which once were at war and now they're having peace, and I will be able to get the advantages of peace.
Kama wanariadha kutoka nchi ambayo haina amani kamili, nimeona hapa faida ya kuwepo kwa amani. Nitaweza kukutana na watu ambao nchi zao zilikuwa katika vita na sasa zina amani. Ili nitakaporudi Sudan Kusini, ujumbe nitakaokuwa nao ni umuhimu wa amani.
And when I get back, the message I will have is the importance of peace.
Mwogeleaji wa Afrika Kusini na mshindi wa dhahabu katika michuano ya Olimpiki Roland Schoeman amepewa adhabu ya marufuku ya mwaka mmoja baada ya kupatikana ametumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mwogeleaji huyo ambaye ana miaka 39 alishinda dhahabu katika mashindano ya mita 100 kupokezana kijiti jijini Athens mwaka 2004. Vipimo vyake vilipatikana na dawa hizo mwezi Mei na marufuku hiyo imeanza kutekelezwa kuanzia tarehe Mei tarehe 17, kumaanisha ataweza kushiriki mashindano ya Olimpiki yanayoandaliwa mwezi Julai. Ni hayo tu katika michezo kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusu kile kifaa cha wanawake ambacho watatumia kwa ajili ya haja ndogo. Tunaanza naye Serebure Veda. Yeye anasema amenikumbusha teknolojia hiyo ya bibi zetu kwa namna yake, maana zamani bibi zetu walipendelea makopo, heshima kwake. Vile vile tunaye Saif wa Tanga, Tanzania, anasema ukweli, hata kama wametoa mbadala, lakini atabaki anajisaidia na matone ya mkojo yatamrukia, bado ni tatizo anavyoona. Na Menasi Modestus Katembwa wa Songwe anasema nampa kongole huyo binti kwa kujua tatizo na kulipatia ufumbuzi. Hii itawasaidia wanawake wengi. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri, wikendi njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono, nami nasema weekend njema.